Nikiwa.
Na leo ndio leo ni nini?
Leo sijachanganyikiwa.
Nini?
Mungu amenisafisha, akili yangu iko safi.
Hata hao watoto nilikarabisha one kama unaleta hapo matako kubwa na kuma ile, utatoka hivi mama.
Sitoki.
Utatoka.
Nikitoka natoka nao.
Kama dadako ndiye anakudanganya, dadako ndiye anakudanganya mama, hiyo umeuma huu na randa tablet.
Nikutoka natoka nao. Ruth, huyu mama mimi siwezi ongea naye.
Sasa tufanye nini?
Mom,
Hata sina saa, watoto wangu ndio tawacha.
naweza enda kucheza.
Hakuna mahali unaenda. Unaona huyu shosho ananitusi. Unaenda kucheza.
Wacha watoto waende wacheze.
Watu
Ndio niende nikauza matako.
Wacha kupiga hapa kelele, rudeni, rudeni, ana kata. Kwenda. Shetani, kwenda kwenda. Leo niko na nyinyi. Leo niko na wewe, uniletee kisani kwa nyumba.
mtoto wangu ako wapi? Wewe niondokee mtoto wangu, niondokee, niondokee Ruth, niondokee.
Wacha kuja na vita hapa.
Huyu mama ndiye amesema
Hapana.
Mtakuja na vita, mlikuwa na vita hapa.
mtoto atoke hapa aende acheze.
Hapana.
Wewe ndio umesema mtoto wangu atoke hapa aende acheze.
Kumbe wewe ndio unaleta maneno hapa. Hapana. Wewe ndio unaleta.
Hapo itaileta mkono. Nishikilie. Dada.
Ilikuwa hapa kweli? Tena tumepotea tena.
Hapana.
Ai, ilikuwa hapa. Simapu imekuonyesha ni huko.
Lakini unajua macho ilikuwa tunapoteza kwa holiday.
Kuja tuende.
Lakini ni huku.
Na kwani watoto wamekuja kucheza huku kwa shosho leo?
Huyu shosho unajua anakuaga peke yake na anajua upendo. Haonaga mtu wa kutuma nini.
Lady, nimechoka miguu.
Sasa watoto.
Hakuna mtu hapa.
Jikase tu, jikase tumefika. Yale tumepitia ndio mingi but Mungu yuko. Sasa hata kama uelewi yenye tunasema ita confusion. Dada, ni huko.
Ni hapa. Nimesahau. Ile siku ulifukuzwa huku jua ni hukushika. Ni hapa.
Ilikuwa confusion, ilikuwa confusion.
Ni hapa. Kweli wewe hata ungeweza kujua. Ni hapa. Odi hapa. Odi.
Kwani shosho amekasirika?
Sijui hata kwa nini.
Pole pole tu. Pole pole Raf, pole pole. Mkalisha hapo kwa kiti.
Niite mtoto mmoja anishikie kamera, si ndio?
Mm.
Kuja, kuja toto.
Acha nikuje nikae hii sauti ya nilalie ama kamera. Kuja ukaa hapa Abigail. Kamera lady kuja ukaa hapa.
Shughuli ametulia. Si kama ile siku.
Sawa. Sawa.
Anatuangalia vibaya.
Ubiro.
Wabiro ndani. Tumekuja.
Ubiro nade? Ubiro nade?
Mano nyakwara. Manya tu.
Ero erokamano kendo nyikwaya. Nyikwaya go erokamano. Asema nyikwa noseduogo dalani kendo gilal.
Sasa hatuelewi hiyo lugha.
Hawaelewi hiyo lugha, sema Kiswahili.
Haya, wajukuu yangu walipotea tena, sasa hivi naona hao. Nimepiga asante. Na huyu mama kulinda watoto imemshinda. Kama niletea wajukuu wangu, wacha tu wajukuu wangu wakaa hapo, nitakula nao mrenda, wewe kanyaga nje. Ni kama unajua utalinda hao watoto, sema ukweli wako. Nimeweka masikio, nataka kusikia maneno yako. Dakika ya leo, leo ni tarehe 11.
Sasa kama okay, nitawalinda.
Hiyo ni ujanja, watawalinda tena, utaiba ule unaibanga.
Mi hakuna mahali naenda, siwezi kaa mbali na watoto wangu.
Wewe ni mwanamke umezoea kusurura, hiyo ni ya kwanza. Hata nikikubembeleza nikutoa wapi, nikupeleke Nairobi uweze kurudi, utakanyaga nao watoto nje.
Na wajukuu wangu mbele wamerudi hapa, niwachie wajukuu. We mama, bado napenda kusurura. Kanyaga frame, uende ingine. Kama uko na ukweli wako, sema ukweli ni uko nayo. Leo nimeshika hata fimbo, leo niko na wewe.
Sasa Ruth, hii kuteseka tumeteseka yote. Huyu mama ya bwanangu hawezi nihurumia, hawezi ona nimeteseka, nimechoka.
Wanatesekaka kama uko wapi? Wanatesekaka kama uko wapi?
Mimi ndio nimetembea kuteseka nikitafuta huyu mtoto penye alitoroka hapa. Tumefika, umeanza tu kelele. Sasa unataka nifanye aje?
Hiyo sio kelele. Wewe mwenyewe ndiye mama mbaya. Sasa ile nasema bibi ya kijana wangu amerudi. Kesho kesho saa hiyo hiyo umeiba watoto. Umesurura nao. Wewe kanyaga nje, wewe ni mama unapenda beta beta, unapenda kukula mzuri.
Kama nakanyanga nikanyange na watoto wangu.
Watoto waende, au ni wajukuu yangu waende mahali. Hao watoto wachana, hao watoto wa kijana wangu. Sio damu yako ilikuja nayo, ulipata hapa. Kama unataka beta beta, enda uza matako huko nje mahali unauza.
Ruth, unajua hii ndio inafanyanga mimi sielewanangi na huyu mama. Sasa matusi ni ya nini?
Wachana naye, hata kama uliona mimi sitaki kujua.
Matusi ni ya nini?
Enda uza matako ile mnono hiyo, naona hii kwa barabara hiyo.
Hivyo ndio anakuwa.
Enda uwe kulambe. Wachana nao wajukuu wangu, nitakula nao mrenda. Hapo
Ndio basi hata sijitete.
Najitetea aje? Mtu anakutusi najitetea aje? Hata kama kijana yake ndiye alinipea watoto, si mimi ndio nilibeba hawa watoto for 9 months.
hakuna kujitetea.
Hata mimi na feel hiyo nini uchungu ya Raf kupotea na kukosa kumuona mbeleni.
Kubeba sio kitu.
Si ati si feel.
Ona mama, kubeba sio maajabu. Mali yangu ilienda kwenu. Usiniletee mayoyo, au ni wajukuu wangu. Kama unajua bado nataka ya raha, kanyaga frame.
Sasa
Wewe na usilete maneno ya uongo. Wewe ni dada yako.
nakwambia tu ukweli Dani. Kweli dada yangu alifanya makosa. Na mjukuu wako Mungu amefanya miujiza, amerudi kwa mkono wako. Kweli tumeteseka, tumezurura tukienda kumtafuta. Tumezurura, tumetembea Dani, tumetembea. Mateso ile tumepata kwa barabara, mateso ile tumepata huko kwa msitu, mpaka mtoto wetu Abigail akaumwa na kitu hata hatujui ni nini imemuuma.
Mama yake ndiye anajua na kusurura yake, kusurura, kusurura.
Macho, unaona vile macho inakaa. Sasa saa hii tumejaribu, tumeleta Raf mjukuu wako mkubwa kwa hii boma yako.
Nimemuona hata ndio naona mimi nabonja bonja kidogo.
Sasa matusi nyingi, wachana na maneno mengi.
Bado nitamtusi, bado nitamtusi huyo mama ndiye anaharibu boma, anaharibu nyumba yangu. Kama angekuwa anakaa chini kama wanawake wenzake angengoja watoto. Inaonekana boma hii imeshinda yeye kulinda. Kama sio hivyo nitapiga rungu.
Ruth, hizi ndio vitu zilifanyanga nikatoroka nikaacha Raf. Kwa sababu ukiambia huyu mama kijana yake anafanya hivi, yeye anatetea kijana yake.
Kutoroka ni raha yako, raha raha raha.
Sasa saa hii anaona mimi ndio nilifanya Rafu afanye nini?
Apotee.
Apotee. Kwani mimi naweza kuwa wazimu nifurahie mtoto wangu apotee?
Bado nitakuja kushika huyo mjukuu yangu nione kama ni yeye.
Na sasa
Saa ingine unanidanganya na mimi sijaamini ukweli, lakini naona sura kama ni yeye. Mwingine namuona.
na Dani, huwezi hata ukatupikia kitu tukule, ujue hata mjukuu wako tumetembea.
Kitu gani mimi napigia watu wenye wanatanga tanga? Wewe unaleta hapa dadako kunipima akili. Mama, kama wewe ni mgonganishi hapa.
Pika hako ka kitu.
Toka nje mama, mwache kunishinda, chukua dadako, wajukuu wangu ndio nawacha.
Pika pika
Enda dadaka, enda uze huko kuma huko nje.
na kuuliza na so hata ulizeko Dani, huwezi hata kutuuliza tumempata wapi na imekuwaje.
Ai.
Huwezi hata kuona hiyo.
Kuuliza vile nimeona mnashika yeye, nimejua mmeenda kumtafuta sasa wewe mmejua maneno ni mbaya hapo.
Hata huwezi jua ni mzima ama ni mgonjwa, huwezi.
Ndiye nimekuambia nitaamuka hapa nitashika yako yeye nione. Ni kama ni mgonjwa rudi mahali unatoka. Na msiba yenu. Ni kama watoto wangu wote ni wajukuu, sina maneno. Ni huyu bibi ya kijana wangu amenipatia hasara kubwa sana. Amenipatia hasara kubwa sana. Leo hata kama ananipeleka kwa polisi atanipeleka. Nitapiga rungu tatu.
Sasa tutembee na watoto, tukifikiria kwenye tunaenda tutakaribishwa hata na maji ya kukunywa.
Bado ni kelele.
Watoto wangu nimekaribisha, nataka wajukuu wangu hata nitapiga poti mrenda watakula. Lakini wewe mama kukula makuku chips nje. Wacha kunisumbua kwa nyumba na maneno ile haifai.
Punguza matusi. Hiyo matusi yako.
Matusi yangu nje itafanya watoto wangu wajukuu wajue kumbe nyanya yetu iko. Huyu mama kumbe anatupotezanga. Wewe kama najua dada yako ni
Mi wacha nikwambie mother in law, wacha sasa nikwambie, wacha nikwambie.
nitakujibu, nitakujibu, nitakujibu.
Heshima nimekupea ya kutosha. Kama ni zile ng'ombe mlipeleka kwetu muende mchukue, lakini watoto wangu siwezi waacha hapa na niende. Hiyo tu.
Utawacha mlango nitafunga.
Unanielewa?
Hata huyu dada yako nitamchapa.
Siwezi waacha hapa. So hata ukinitusi hata ufanye nini, mimi ni ule Zainabu ulikuwa unajua siachi watoto wangu.
Wenda, wenda uza brago, wenda uza brago nje. Watoto watabaki.
Nitaenda kuuza hiyo kuma nikiwa nao huko.
Utauza kumako kubwa hiyo na matako, utauza nje.
Siwezi wacha Raf kitu ya kwanza na siwezi acha Abigail.
Ane mama, utauza.
Siwezi. Kwa maana tulitafuta huu mtoto, tulitumwa hapa na mtume tukuje tutafute shosho yake seme.
Huyu mama ni mlala namna hii.
Hata mimi mwenyewe sikuwa naelewa nilitoka boma gani na sikuwa nakumbuka ni boma gani nilitoka.
Sasa leo ndio nataka kujua maneno yako yote.
Tumeelekezwa na mtume tukikuja hapa, eh?
Leo ndio nataka kujua mlango iko free.
Rafu akafika hapa akashikwa na hasira juu amesikia mimi ni mamake. Mimi sikuwa najua Rafu ni mtoto wangu.
Ni mbona vile ulimleta hapa, mbona kuacha arudi?
Yeye pia hakuwa anajua mimi ni mama yake. Sasa hii tumetoka kutafuta mtoto, umeanza kunirushia ile mdomo ulinirushia mara ya kwanza nikiolewa mimi.
Ulimwiba wa nini?
Ruth, mtoto wangu siachi huku.
Utawacha sauri watoto wa ng'ombe.
Siachi. Wacha huyu mama tukanana akichoka, naenda na watoto wangu.
Ng'ombe nilitoa kwa boma, ng'ombe niliwacha, nilitoa.
Hata kama naenda kulala nao kwa choo, naenda na watoto wangu. Siwezi waacha.
Hao watoto wangu vile nimeona wajukuu nimefurahi. Wajukuu wangu hakuna mahali wanakanyaga frame, mlango ndio nafunga leo, leo tuko na wewe.
Saa hii si ile wakati nilikuwa nimechanganyikiwa.
Na leo ni nini?
Leo sijachanganyikiwa.
Mimi
Mungu amenisafisha, akili yangu iko safi.
hata hao watoto nilikaribisha one kama unaleta hapo matako kubwa na kuma ile, utatoka hivi mama.
Sitoki.
Utatoka.
Nikitoka natoka nao.
Kama dadako ndiye anakudanganya, dadako ndiye anakudanganya mama, hiyo umeuma huu na randa tablet.
Nikutoka natoka nao. Ruth, huyu mama mimi siwezi ongea naye.
Sasa tufanye nini?
Mom,
Hata sina saa, watoto wangu ndio tawacha.
naweza enda kucheza.
Hakuna mahali unaenda. Unaona huyu shosha ananitusi. Unaenda kucheza watoto wa gani?
Waacha watoto waende wacheze. Watoto wakicheza huko mahali wenzake wako ndio mzuri.
Watoto wa gani? Na ni mtoto gani aenda acheze?
Na huyu
Atoki hapa.
kwa nini unamfunga na kama ama gunia?
Atoki hapa. Huyu mtoto haendi kucheza, acha akae hapa.
Kama mtoto atoke, wewe ndio utakuwa kwanza kutoka. Mtoto aenda cheza.
Enda tu ucheze na wenzako mama.
Mimi sitaki matusi. Shosho ashasema enda ucheze.
Enda tu ucheze na wenzako.
Enda cheza mama. Huyo ni mjukuu yangu huyu. Ng'ombe yangu ndio inawika. Wewe ulikuja na ng'ombe hapo kutoka kwenu. Kama nakula mrenda, natoa ng'ombe kwa mtoto yangu. Unakimbia unawacha mtoto yangu bado anapiga randa. Yes. Wacha mjukuu yangu hapo, akaa hapa atakula mrenda.
Mimi nimekwambia watoto kama ni kutoka nitatoka nao.
Niko na wewe, niko na wewe leo.
Kama ni kutoka nitatoka nao.
Hao watoto hawezi enda.
Ruth, siwezi acha watoto wangu hapa.
Lazima utawaacha.
Na waachia nani?
Utawacha watoto, wacha maneno ya Ruth siwezi kutoka.
Kwa sababu unaona hii maneno yako ni ngumu.
Utawacha watoto.
Sasa hii ndio ile kitu mtume alikuwa anasema turudi hapa tuongee.
Mimi sijui maneno ya kuongea. Watoto wangu wanabaki hapa, ng'ombe wangu nilitoa nikilala njaa. Hata naweza kuchapa.
Dada Sara, acha kubishana tu na yeye. Si unaona ni mzee.
Sasa nimwambie nini kama nimenyamaza ananitusi matusi kubwa kubwa? Kwani mimi ndio niliambia kijana yake akuja nitafuta anioe? Mimi sikuita kijana yake anioe.
Unajua makosa ilikuwa yako.
Watoto wangu hawezi kutembea namna hii na baridi.
Kama alikuibia kondoo, we nyamaza. Kama
Hata umefungua soko.
Imagine kuna watoto nje wanacheza wakisikia hii matusi.
Soko machia.
unasikia hiyo matusi chafu chafu ni mbaya.
Fimbo ndio niko nayo. Barabara. Kumbe nanona hapa na hiyo ni mali ya mtoto wangu nimefanya na sura nje. Bado mimi nakaa navumilia, nakaa navumilia. Watoto wangu wako wapi? Wewe bado nakula njaro. Njaro machia. Watoto wangu wamekaa, wajukuu walikuja hapa juzi tena wametoroka. Sasa unakula njaro. Mama, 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 mama.
Na sasa si ungetafutia hata mjukuu wako mwenyewe? Aya, kama hutaki mimi nikunywe hiyo uji, si ungekaribisha wajukuu wako na uji?
Wajukuu mimi mwenyewe najua vile watachota.
Ya nini upige kelele?
Jukuu agwatanika. Bado napima njaro. Nataka wewe kama unaona ni mzito, kama unaona ni mzito mama, kanyaga frame kama saa bado.
Nitoke nikienda wapi?
Nikienda wapi? Sina kanyaga frame na watoto wangu.
So unajua saa hii maneno sio mzuri mama.
Na kanyaga frame na watoto wangu.
Usinionyeshe unono na usinionyeshe mwili. Mwili ni pofu. Cheza na huyo dada yako anakupima akili.
Isi leo tu peke yake, hata tungekaa tu na amani. Imagine tumechoka tena.
Najua dada yako anakupima akili.
Hata maji ya kuoga tu huwezi hata kusema jamani, mmezurura kwa msitu.
Sasa watoto wangu kama wajukuu wangu hawa, nitawapatia maji mama yao. Mimi mama msee mkonge.
Huwezi hata kupika kitu.
Napiga akili ni mimi mwenyewe nilikuwa nataka watoto wangu wajukuu wangu wabaki hapa ndio niongee nao mosi mosi. Pole pole. Mama hata akanyage nje frame.
Alafu sister yangu aenda wapi?
Ne mama, wacha kunipigia kelele kwa nyumba.
Yaani hata huna shukrani vile tumezurura, mimi tu tumezurura, tumezurura, tumezurura.
Watoto nimepiga sande vile mmeleta. Nimepiga sande, nimependa watoto wangu, nimependa wajukuu wangu.
Hata tungeuliwa, hata tungeuliwa. Ungeona yale mateso ambayo tumepitia kwa njia.
Bado mjapata.
Ungeona, ungeona.
Bado mjapata wewe na dadako huyu. Kwanza wewe ndio kimbelembele hapa.
Sawa tu.
Funga mdomo.
Na wewe uache matusi.
Matusi nitasema sauri ni watoto wangu.
Shosho, watu wengine wamekuja wamechukua Abigail.
Eh?
Eh? Umechukua Abigail wapi?
Sasa tutafanya aje?
Wapi? Tutafanya nini?
Ebu kimbieni kamera lady na huyu.
Hebu tuende tuangalie. Ameenda wapi?
Wale nataka kwano wewe. Mimi nasimama kwa mlango yangu. Simama hapo kwa mlango. Nataka kujua wamesimama.
Wameendea wapi?
Nachunguza.
Wameenda upande gani jamaa? Hebu uonyeshe wewe mahali wameenda.
Mimi nachunguza bibi.
Abigail wameendea huko.
Abigail.
Abigail kuja.
Sasa tutamtoa wapi?
Wameendea wapi?
Ni mtu anakaa aje?
Amefanana, amevaa nguo aina gani? Wamevaa nguo aina gani?
Yeah.
Amevaa nguo ya red.
Tena. Abigail.
Wewe hebu tembea haraka haraka utuambie huyu mtu amevaa nguo aina gani wewe? Na wameelekea wapi?
Sasa tutamtoa wapi? Alikuwa na gari ama alikuwa tu mguu?
Walikuwa na mguu ama na gari? Walikuwa na mguu.
Ni kama alikuwa ameacha gari ni ai. Ati sasa hii ni kazi gani? Ama amesimama.
Hamjaona kitu chochote kama gari.
Ati sasa tunaenda kusema nini na hatujanini? Alafu sasa na yule shosho, huyo shosho atatutusi. Toto kuja kuja. Ati mimi naenda kusema nini sasa? Huyo shosho atatutusi vibaya.
Sasa ndio tunaenda kuuliwa. Sasa ndio tunaenda kuuliwa. Na sasa nani ataenda
Lakini mimi nalaumu huyo shosho, yeye ndo alisema mtoto aache akakule nje.
atoke nje? Sasa nini ilikuwa inamkanga?
Unaona?
Awache huyo mtoto atoke nje.
Sasa kidogo hiyo ya kutatanisha mtoto ameenda.
Mtoto ameenda. Sasa hii tutafanyaje?
Sasa mimi hata naogopa kuingia ndani.
Unafanya
Mimi naogopa kuingia hapa ndani ya mtu.
Sasa nani atatangulia mwambie? Na vile mimi ameshanitukana, ameshaniambia mimi ndio mchonganisha bana wachungulie.
Mimi naona, naona wewe mwambie.
Nimwambie.
Eh.
Si mimi ndiye atanitukana, mimi ndiye atanitukana huyu mama wa matusi.
Aki hata mimi nitaambiwa niende nikauza matako huko.
Wacha kupiga hapa kelele, rudeni, rudeni, ana kaza.
Mimi ndio utani.
Kwenda! Shetani, kwenda kwenda. Leo niko na nyinyi. Hai, mnaenda wapi? Tena mnaleta hapa matusi na mnakuja. Shetani. Wako gini kanyi. Gini. Ninaongea maneno ni wasikie wanataka nini hapa? Kuletea kisirani kwa boma. Kwendeni shetani. Jachie. Shetani ako na nyinyi. Hey. Hawa ni wamama gani? Mnataka nini hapa na nyinyi mmefanya mjukuu wangu amepotea? Kumbavu. Leo niko na nyinyi. Kwangu hapa mwingi.
Dada yangu atauliwa leo.
Dada yangu. Shetani. Wewe kwanza wewe. Ruka hapa. Shetani wewe. Kumbe ukisema maneno wasikii, bado wanaruda ruda tu hapa. Mpafu wewe.
Huyu shosho ni kama kuna kitu anatumia. Huyu shosho yuko nyuma.
Akili yake imeruka.
Shuka usichape pia.
Yaani ni ungi.
Ndani yao. Si wewe ndio ulisema tu mama nani awache mtoto aende acheze. Si wewe ndio, si mama amekataza mtoto hapa mtoto asitoke.
Ndio naongea maneno mengi ya nini? Nimekuuliza.
Si wewe ndio umetufukuza.
Maneno mengi ni ya nini? Wewe mama unaonekana uko na udako.
Si wewe ndio umetufukuza. Wewe ndio ulikazana hapa mtoto atoke nje. Sasa mtoto ametoka.
Ingawa mtu ya udako naangalia tu na macho. Na kusoma mosmos kwa Kijaluo na Kiluhya na Kiswahili.
Aki mimi hapa ni mgeni. Sasa ni ya nini?
We nyamaza, we ni mjukuu, lakini huyu mama ni kibiriti. Kibiriti ngoma unafikiria ni Masai. Na kusoma mosmos.
Umezidi hata kama nyumba ni yako. Kama boma ni yako.
Hey, sitaki mbere mbere.
Umezidi.
Mbere mbere sitaki.
Umezidi.
Mimi nasema ukweli wangu.
Hata sisi tulizaliwa kwa boma.
Watoto walitoroka, watoto walihama, watoto wamepotea, siwaoni.
Wewe ndio unajua na dada yako shuku shuku shuku, wewe ndio kibiriti ngoma ya Masai. Weka moto. Unatengeneza jina ya dada yako. Noji dada yako ako na makosa. Wewe uoni, unaona hapa karibu karibu. Mbali uoni.